Rubaba TV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwepo Dubai kwa ajili ya mkutano wa Umoja wa Mataifa kwa mabadiliko ya tabia ya nchi COP28 ameamua kufupisha safari hiyo na kurejea nchini haraka iwezekanavyo ili kushughulikia kwa ukaribu janga la mafuriko wilayani Hanang ambalo limesababisha vifo vya zaidi ya watu 50 na zaidi ya majeruhi 80. Janga hilo licha ya kusababisha vifo na majeruhi limefanya pia watu wengi wahofie kuwa bado wamefukiwa na tope baada ya nyumba zao kusombwa na mafuriko na maporomoko ya udongo. Na hii ni baada ya mvua kubwa iliyonyesha wilayani humo ambapo juhudi za uokoaji bado zinaendelea. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, Zuhura Yunus leo Disemba 4, 2023, Rais Samia ambaye amekuwepo Dubai kwa ajili ya mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia ya nchi COP28 ameamua kufupisha safari hiyo na kurejea nchini haraka iwezekanavyo ili kushughulikia kwa karibu janga hilo. Sasa hii ni Rubaba TV na usiache kusubscribe na kubofya alama kengele ili kuendelea kupata updates na video kadha wa kadha ambazo zinahusiana na janga hili linaloendelea huko wilayani Hanang.